Watu wanauliza sababu haswa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuweza kugombana ni ipi? Kwa sababu mpaka leo hii vitu vinaendelea kuwa vingi, mambo yanakuwa ni mengi, sababu ni nyingi sana. Kila kona utakutana huyu kakwambia sababu hii, mwingine anasema kwamba hapana, sio hiyo bali ni hii. Lakini sasa haswa mimi nataka nikueleze sababu na kitu ambacho Zuchu amekuwa kikizungumza, na siku ya leo pia amegusia jambo hili ambalo japo analiweka kwa mafumbo mafumbo, lakini wakali wa mambo wa Mbeya wamelichambua, na mimi nakuambia kwamba kaa hapa hapa nikuambie sababu hii ya ndani kabisa ambayo inamfanya Zuchu na Diamond Platnumz kutoelewana. Sasa inadaiwa ya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz kwanza ndoa yao ilifungwa kwa kimya kimya, na hii ni kutokana na familia ilikuwa imepinga Diamond kumuoa Zuchu kwa muda hule. Kulikuwa kuna mwanamke ambaye ameshatayarishwa ili Diamond amuoe, lakini Diamond akaona sio vitu vyake wala hakupendezwa navyo, ndio maana akaona yeye aweze kumpata bibi Zuchu amuoe, maisha yao yaendelee. Hilo ndilo likawa la kwanza la kutengeneza bifu kati ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond. Lakini sababu ya pili unaambiwa ni kwamba Diamond Platnumz baada ya kumuoa Zuchu bado yule mwanamke akawa anang'ang'anizwa Diamond amuoe. Sasa ili kuridhisha familia yake, Diamond akaona asigombane nayo, ndio maana akataka aongeze mke wa pili, na mke mwenyewe ni huyu mwanamke ambaye familia inampenda na imemwandaa. Sasa hapo ndipo ambapo Zuchu akaanza vita, maneno, ugomvi, bifu zito, akaanzisha malumbano. Sometimes ukasikia Zuchu anaondoka kwao, anagombana na Diamond. Sasa kama ulikuwa hujui, sababu kubwa sana ilikuwa ikipelekea Zuchu na Diamond wagombane ni hii hapa. Hakuna sababu nyingine yoyote zaidi ya sababu hii ambayo ilikuwa ikiwapelekea watu hawa wawili wasiwe sawa kabisa na maisha yao yawe ni ya kuvutana vutana kila muda, kila saa na kila wakati. Sababu kubwa ni hii, hakuna chanzo kingine zaidi ya hiki. Vinginezo ni mbwembwe tu ambazo watu wamekuwa wakiziongelea huko mitandaoni, lakini haswa ni hii.